Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sports Club CEDRIC KAZE anasema kwamba mbinu pekee ya Yanga kutoa ubingwa msimu huu 2020 2021. Kaze ataja mbinu pekee Yanga ubingwa. Njia pekee ambayo ameitaja kwamba Yanga ili wachukue ubingwa ni mbinu pekee moja tu ambao wanabidi waitumie ili waweze kutoa ubingwa kwa msimu huu 2020 2021. Nitaomba msikilize mwanzo hadi mwisho ujue ni kipi ambacho anakizungumzia CEDRIC KAZE, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, ni mbinu gani ambayo Yanga waitumie ili waweze kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2020 2021. Na kama ambavyo wanajiita mabingwa wa kihistoria na wanataka historia yao ya kama mabingwa wa kihistoria iendelee kuwa pale pale mara baada ya kuchukua kombe hili kwa msimu huu na kutimiza jumla ya makombe 28. Na ndo nia pekee ambayo wanayanga na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wanataka ili waitimize msimu huu kwa kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena. Tukiangalia klabu ya Simba Sports Club ambao ni watani wao wa jadi, wao wametoa kombe hili mara tatu mfululizo, tukianzia msimu 2017, 2018, 2018, 2019, lakini pia na 2019, 2020. Na Simba nao msimu huu wanataka watoe kombe, lakini pia na Yanga nao wanataka warudishe heshima yao kama mabingwa wa kihistoria kwa kutoa kombe hili kwa mara nyingine tena. So mbinu pekee ambayo kocha mkuu wa klabu ya Yanga CEDRIC KAZE raia wa Burundi ambaye amejiunga mara baada ya kocha wa kwanza kuondolewa aliyefahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić. Sasa unaambia kwamba CEDRIC KAZE amekuja na mbinu mpya mara baada ya hizi mechi kadhaa ambazo amesimamia Yanga na wamepata ushindi, na kwa sasa ndio timu pekee ambayo imeshikilia namba 1 kwenye msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania wakiwa na jumla ya alama 31 kwenye michezo 13 ambayo wameanza klabu ya Yanga na wamecheza kwa msimu huu 2020 2021. Habari iko hivi, baada ya kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu bara, kocha mkuu wa Yanga Mrundi CEDRIC KAZE ameibuka na kuambia wachezaji kuwa kama wanataka kutimiza malengo yao ya kuchukua ubingwa basi wasitoke katika nafasi hiyo ya kwanza waliopo. Nitaomba niishie hapo alafu tunaendelea tena. Ni kwamba anawaambia kwamba kama wachezaji wana nia ya dhati kabisa msimu huu Yanga Sports Club watoe ubingwa, ni kuhakikisha wanaendelea kupata alama tatu tatu kila mchezo ili wasitoke kwenye nafasi waliopo. Basi hiyo ndio njia pekee ambayo anaamini kama ikitimia, wakimaliza namba 1 msimamo huu basi wataweza kutoa ubingwa kwa msimu huu 2020 2021. Kauli hiyo aliitoa baada ya kufanikiwa kuwatoa kileleni Azam FC waliopo nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 26 na Yanga wakiwa na jumla ya alama 31, wote wakiwa wamecheza michezo sawa. Katika michezo miwili iliyopita ligi walioicheza dhidi ya Azam FC na ule wa JKT Tanzania, Yanga kila mmoja ilipata ushindi wa bao 1-0 na magoli hayo yalifungwa na mchezaji wao wa Yanga ambaye ni Deus Kaseke. Akizungumza na Champion Jumatano, Kaze alisema kuwa amefanya kikao na wachezaji wake mara baada tu ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania, akiwataka kuendelea na kasi hiyo hiyo walioianza katika mzunguko wa kwanza kabla ya kwenda mzunguko wa pili. Kaze alisema katika siku 7 zilizopita walikuwa na ratiba ngumu sana kucheza michezo mitatu mfululizo na kufanikiwa kupata pointi 7 kati ya 9 ambazo sio mbaya kwao kutokana na ugumu wa timu ambazo wamekutana nazo. Na tukiangalia michezo mitatu ambayo Yanga Sports Club wamekutana nayo ilikuwa ni michezo migumu sana, ukiwemo mchezo dhidi ya Namungo, ukiwemo mchezo dhidi ya Azam, lakini pia na mchezo dhidi ya JKT. Ni michezo ambayo wamecheza ndani ya siku 7, michezo karibia mitatu ambayo zimefatana fatana. Ukiangalia Namungo ilikuwa ni tarehe 22, tarehe 25 wamekuja kucheza na Azam, alafu pia tarehe 28 wamekuja kucheza na JKT Tanzania. Ni timu ambazo zimejipanga na ni timu ambazo nazo zina nia ya kupata nafasi nzuri kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaingia uwanjani kutafuta matokeo. Huku pia na Yanga nao wanataka watoe ubingwa, lakini pia waendelee kuwa na nafasi nzuri ili hata msimu ujao, msimu wa 2021 2022 angalau nao waweze kushiriki klabu bingwa, lakini pia kwa msimu wa 2020 2021 wahakikishe wanatoa ubingwa wa ligi. Kwa hiyo hata zile timu zilikuwa zimejipanga vizuri, lakini Yanga hata hivyo kwenye hiyo michezo yote mitatu wameweza kuvuna alama 7 wakiwa wameshinda michezo miwili, lakini pia wakiwa wamepata sare ya mchezo mmoja. Walishinda mchezo dhidi ya JKT Tanzania kwa ushindi wa bao 1-0, wakashinda mchezo dhidi ya Azam kwa bao 1-0, lakini pia wakapata draw ya bao moja Kwa moja dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kidogo ukiangalia performance yao sio mbaya, kupata alama 7 kwenye michezo mitatu ambayo imefuatana. Kaze anaendelea kwa kusema hivi, bado tunaendelea kuimarisha timu na wachezaji wetu wanapambana sana kuhakikisha timu inabaki kukaa kileleni. Lakini pia anasema hivi, kwani malengo yetu ni kuendelea kuongoza hadi mwishoni mwa ligi. Hii ndio mbinu pekee ambayo tunaweza kuitumia na kutupa ubingwa kwa msimu huu 2020 2021. Michezo mitatu ndani ya siku 7, hakuna mwili wa mchezaji unaoweza kuhimili mchaka mchaka huo. Hivyo nawapongeza wachezaji wangu kwa kupambana na kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wao. Kwamba ukiangalia zile michezo mitatu ambazo zimekaribiana karibiana, ni vigumu sana wachezaji kuhimili vishindo hivyo vya mechi ambazo zimekaribiana. Hata hivyo Yanga wakawa wameibuka na alama 7 ndani ya michezo mitatu. Hizo ni jitihada pekee ambazo kikosi cha Yanga wanaendelea kuzionyesha, lakini pia wanaendelea kuwaburudisha mashabiki zao kuhakikisha lile tumaini lililopo la kutoa ubingwa linaendelea kuonekana, kwa sababu ndo timu ambayo ipo kinara hadi hivi sasa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Hayo ni baadhi ya maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga CEDRIC KAZE, raia wa Burundi, wakati akizungumza na wanahabari kwamba lengo lao la kutoa ubingwa liko pale pale na mbinu ambayo wanayo ni kuendelea kupata ushindi kila mechi ili waendelee kushika namba moja, kwamba wao wanaamini kwamba wakiendelea kushikilia namba moja wataenda hivyo hivyo mpaka wanatoa ubingwa kama ilivyo lengo lao kwa msimu huu 2020 2021. Lakini pia ukiangalia mechi ambazo watazicheza mwezi huu wa 12, klabu ya Yanga Sports Club kwanza watakuwa na mchezo siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 12 2020 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting. Na ukiangalia Ruvu Shooting wako kwenye performance ambayo ni nzuri, waliwashinda mabingwa watetezi ambao ni Simba, nadhani mliona tena waliwashinda Simba wakiwa nyumbani. Na tukiangalia hapa mechi nyingine itakuwa ni ya tarehe 12 mwezi wa 12 watakutana na Mwadui FC ambapo Yanga watakuwa ugenini. Huku pia tukiangalia mechi nyingine ya tatu kwenye mechi tano ambazo Yanga watazicheza msimu huu au niseme mwezi huu, watakuwa na mechi nyingine dhidi ya Dodoma FC. Lakini pia mechi nyingine ya nne Yanga watacheza dhidi ya EFFC ambapo Yanga watakuwa ugenini. Lakini pia mechi nyingine ambapo Yanga watakuwa ugenini watacheza dhidi ya Tanzania Prison. Na ukiangalia Tanzania Prison na Yanga, mechi ya kwanza ambapo Yanga walikuwa nyumbani walikubali draw ya bao 1-1. Sasa Yanga wanawafuata Tanzania Prison kwao. Je, unahisi matokeo yatakuwaje? Kwa hiyo hizi ni mechi tano ambazo Yanga wanaenda kuzicheza mwezi huu wa 12. Hivi unahisi kwenye michezo 13 ambayo wamecheza na wakiwa vinara, je, hizi mechi tano ambazo wanazicheza mwezi huu wa 12 wataendelea kushikilia namba moja? Na kama ambavyo wameweka malengo yao, wataendelea kushikilia namba moja mpaka msimu unaisha? Hiyo ndio mbinu pekee ambayo wataitumia ili waweze kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Je, unahisi ni kipi ambacho kinafanya Yanga washindwe kufunga magoli mengi? Na je, huu ushindi wa bao 1-1 ni kweli utawafikisha kwenye matokeo wanayoyataka ya kutoa ubingwa, au mbeleni shida inaweza ikatokea kwa sababu ya huu ushindi wa bao 1-1? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment ya comment section.